Kutoka Mwanza, mtaa wa Mbugani, imeibuka sintofahamu mara baada ya mtoto Aisha Ibrahim, umri miaka 17, aliyekuwa anasoma kidato cha 4 shule ya sekondari Nyakabungo, kufariki na mwili wake kupelekwa msikitini kwa ajili ya ibada ya kuswalia mwili wa marehemu kabla ya maziko, ambako ikaibuka taarifa ikidai kuwa baba marehemu amezuia mwanaye azikwe Kikristo, huku mama wa marehemu Dina Ibrahim akisisitiza kwa uchungu mwanaye azikwe kwa kufuata taratibu za dini ya Kiislamu, kwani baba na mama wote ni Waislamu. Kwa mujibu wa maelezo ya mama wa marehemu, anasema kabla ya kukutana na mwanaume anayedai kuwa ni mwanaye, alimkuta akiwa na mtoto wa miezi 2 na kwamba hakuwahi kuishi naye, kwani mtoto ana baba yake mwingine ambaye ni Mwarabu. Jeshi la polisi limelazimika kuingilia kati na kuahirisha maziko hadi pale taratibu za kisheria zitakapokamilika, huku mwili wa marehemu ukirejeshwa mochwari kwa ajili ya kuhifadhiwa.
Kweli kitendo nachofanywa sijapenda. Mimi mwanangu amefariki, ni Muislamu, lakini mwanaume ambaye alinikuta kwenye mahusiano na mtoto wangu anang'ania mzike mwanangu aliyokuwa mimi mwanangu ni Muislamu na alinikuta na mtoto, na mtoto mwenyewe sio Mtanzania, mtoto ni Mwarabu, huyo baba ni Mchaga, anang'ania anasema mtoto ni wake. Haki iko wapi? Hawa kina ndio ni kwa sababu ya hela. Nahitaji mwanangu azikwe Kiislamu jamani.
Mwanangu sio Mkristo jamani, mwanangu ni Muislamu. Alinikuta na mtoto wangu mimi, alinikuta na mwanangu mimi. Kwa nini mwanangu asiwe Mkristo wakati ni Muislamu? Jamani.
Sio mzazi mwenzangu, alinikuta na mtoto wa miezi 2 nikawa naye kwenye mahusiano. Sio mzazi mwenzangu na sijazaa naye na sijawahi kuishi naye hata siku moja, hata kwa saa tu sijawahi kuishi naye. Mwanangu ni mweupe, yule baba ni mweupe. Wakati tunaingia kwenye mahusiano, sisi kwetu maisha yetu ni duni. Wakati tunaingia naye kwenye mahusiano aliniambia anahitaji mtoto. Nikamwambia huyu mtoto siwezi kugawa damu ya mtu, huyu mtoto ni wa mtu. Akanambia nyinyi kwenu hamna pesa, pesa ndio inayoongea. Baada ya hapo alitoweka, sijawahi kumuona tena. Nashangaa sasa hivi mwanangu mimi anafariki, anakuja anasema mtoto ni wake. Kweli naweza nikabeba mimba miezi 9 nikampa mtoto ambaye sio wake? Na hali ya kuwa amenikuta na mtoto na anyonyesha mtoto wa miezi 2 kweli? Hapana, sio sahihi. Baba wa mtoto anaitwa Fakiri Nurudini. Anaitwa Fakiri Nurudini. Mimi mama ndio ni Mwarabu, sio Mtanzania. Ni Mwarabu kabisa. Shangazi yake anaitwa Atun Nurudini, babake mkubwa anaitwa Dino. Yaani hapa nilipo nimechoka kichwa, nipo kwenye msiba mwanangu, sijamuhifadhi, sijamstili. Mtu anatoka huko alikotoka anakuja kuniumiza kichwa, bado sijapona, bado msiba mbichi. Kweli jamani, hapana, sio sahihi. Vyombo vya sheria vya nini kaka yangu? Yule sio baba yake. Nampeleka kwenye chombo cha sheria cha nini? Mimi ni Muislamu, mwanangu ni Muislamu. Mwanangu anahitaji kufanyiwa ibada katika ibada zote na misingi ya ibada ya Kiislamu inavyosema. Mwanangu sio Mkristo. Nampelekaje kwenye vyombo vya msingi?
Nimeshtukia tu kwamba kuna mtu anakuja anadai kwamba mwanae amefariki na anatakiwa kwamba aende apeleke postmortem. Tunashangaa sana kuona kitu kama hicho, kwa sababu tukiangalia mtoto amezaliwa nyumbani na mdogo wangu, baba yake tunamfahamu anaitwa Fakiri. Ona. Sasa leo amekuja mtu anasema kwamba marehemu asizikwe mpaka akafanyiwe postmortem. Kwa kweli inanisikitisha sana, na nina mengi ya kuongea zaidi kuhusiana na huyo mtoto, kwa sababu mdogo wangu amebeba mimba akiwa na miaka 14. Baada ya kujifungua mtoto huyo alimwacha kwa mama yangu ambaye ndo bibi yake. Amemlea kuanzia utoto wake mpaka kumaliza darasa la 7. Alipomaliza darasa la 7, huyo huyo bwana ambaye anasema kwamba ni mwanaye akaja akamuiba, akampeleka kwao Moshi. Baadaye akamhamishia akampeleka shule ya Nkinga. Mama akafuatilia mpaka kule Nkinga. Alipofuatilia kule Nkinga akakuta mtoto anaumwa sana, ila mimi nikamshauri mamangu, kwa sababu amejiamua kumsomesha, mwache amsomeshe, sawa. Baadaye akamhamisha akampeleka Magu. Alivyompeleka Magu, mtoto alivyoona hali ni ngumu ya Magu, akamrudisha mtoto akatoroka akaja Mwanza. Alivyokuja Mwanza, kwa sababu mtoto alikuwa na taarifa zake kwa afisa elimu na vyombo na serikali kwa ujumla, ikabidi arudishwe kwenye shule yake aliyofaulia. Baada ya hapo mtoto tumeishi naye vizuri, ila amekuja akiwa na tatizo la pumu.
Tumemhudumia mpaka umauti unamkuta, tumempeleka hospitalini, amepata umauti hospitalini. Sasa ninashangaa huyu baba amekuja kusema ni mwanaye, na baada ya mtoto kufa ndo anaonekana kwamba ni mwanaye. Kwa mimi yangu ni hayo. Na sisi ndo tulikuwa tunamlea mtoto huyo, wala si huyo anayesema kwamba ni mwanaye. Sisi ndio tumemlea mtoto mwanzo mwisho, mpaka ana umauti unamkuta tuko naye. Sisi hatuna ubishi na mambo ya kwa sababu serikali imeingilia. Sisi hatuna ubishi na serikali. Serikali iplay part yake na sisi tutaplay part yetu. Kwamba serikali iplay part yake, yeye atakachokuwa anakiona akifanye, lakini ajue kwamba anatusitishia ibada yetu. Pindi sheria itakapokuwa imemtupa mkono, ajue sasa sisi tutaingiza hoja yetu ya msingi akabiliane nayo.